Ee Mungu nisamehe. Nimefanya jambo ambalo hata nafsi yangu inanisuta. Lakini kiukweli sina namna. Inanibidi iwe hivi kwa faida ya maisha yangu mwenyewe. Nisamehe sana Boli. Najua unaumia, lakini utazoea.
Shemeji, kuna usalama kweli?
Shemeji mdogo wako je yule?
Je, ikafanyaje tena?
Jana ananivuruga sana. Shemeji jana tu hapa kaja hapa kuanzia leo boli mimi na wewe basi usikumbuke chochote ambacho kimetokea mimi na wewe, yani tupotezeane kama tujie kukutana.
Yaani hivi unavyoniambia Joy hayupo tena na wewe, si ndio hivyo?
Shemeji acha ninywe tu.
Shemeji hebu acha kwanza. Pombe haisaidii chochote, ndio maana ukaniita hapa tuzungumze. Hivi unajua yule mtoto wale wanaume wanamnunua anampotosha eh? Yule mtoto wanaume wanamnunua anampotosha, watamchezea watamuacha. Na ndio kinachomtia jeuri kukwambia wewe hakutaki.
Alafu cha kushangaza mimi najua kama masiala vile. Lakini kumbe alikuwa anamaanisha. Maana yake napiga simu kaniblock kila sehemu mpaka sanduku la posta.
Yaani mimi ndo naona nazidi kupotea. Ila sasa shemeji yangu kwa mimi ninachokiona hapa, niachie mimi. Ngoja nikaongee naye. Nitamtafuta leo hii hii. Nitaenda nitaongea naye. Nijue tunafanyaje.
Basi sawa shemeji, haina shida. Nitashukuru kama utaongea naye.
Yaani hakuna watu wanaopotosha kama wanaosema ukiwa na stress unywe pombe. Kwa sababu hiyo utakunywa sawa, itakufanya uburudike, usahau, lakini ikishaisha asubuhi mambo ndo yale yale, utakumbuka vile vile, yani mpaka ukanywe tena. Kwa hiyo utajikuta unajifunza kitu ambacho hujategemea kujifunza kwa lengo fulani, kumbe sio kweli. Umeelewa shemeji yangu? Mimi nitaenda nitaongea naye.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo Mfumo. Mfumo.
Asubiri hapa nikuvushe. Wewe hapo unahangaika.
Kwani hawa hawapumziki nyumbani kwao?
Hapo tayari, twende tuvuke. Wewe mama wewe. Wewe unajua usifanye mchezo hapa barabarani, twende magari hamna.
Yaani nilikuwa nimeona kama linakuja gari hiyo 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 hiyo. Twende.
Unafika hadi barabarani kabisa, unakata barabara unarudi nyuma. Unajua utagongwa wewe mama wewe.
Mimi kugongwa?
Eh.
Mimi kugongwa? Sijui unamaanisha nini? Wewe mwanike wewe. Siwezi kugongwa mimi, niko makini sana. Yaani pale nilikuwa nakula timing, ni jinsi gani naweza kuovertake gari nikavuka mpaka upande wa pili. Ulikuwa mama?
Mimi nimekuona kwa macho yangu. Unajua mimi nilikuwa nakuchora tu, usijione mjanja. Mimi nimekaa na kuona unakimbia kimbia unafika barabarani, ukifika katikati unarudi nyuma. Nikaona bibi mkubwa atagongwa, ndio maana nikakuvusha.
Kwa hivyo ulikuwa una enjoy vile ninavyoenda mbele na kurudi nyuma.
Sija enjoy, ndio maana nimekuvusha mamangu, nimekuleta mpaka hapa. Mpaka dakika hiyo unaonekana mgeni, kwanza umetokea wapi?
Ni kweli hapo hujakosea. Mimi kwa kweli huku ni mgeni. Nametoka kijijini nyumbani Shinyanga, Itongo Itale kule. Hata miezi 3 nafikiri sijafikisha. Huku nilikuja kwa ajili ya kitu kimoja. Wanasema Waswahili tembea ulole. Mtembea bure si mkaa bure.
Sio mkaa bure.
Na mimi kwa kweli sikukaa bure. Huku kuna binti yangu anaitwa Misoji.
Lakini huku alimaarufu tuseme wanaita Queen.
Queen.
Kabisa. Sasa huyo Queen mwanangu ameletwa huku, kuna ndugu yake mmoja ambaye ni ndugu yetu sasa. Ni binti na yeye anaitwa Mpelwa. Huyo Mpelwa akawa ananitwangia simu, oh shangazi, huku kuna kazi, kuna nini za ndani wa mtu anatakiwa. Nikasema go. He, kwa hiyo mwanangu huku akaja, nilichokikuta mayo. Kumbe huyu Queen huyu ambaye ni misoji mwanangu amejiunga na binti mmoja anaitwa Joyce. Huyo Joyce ndio yuko kazi mkuauza tu.
Unasema Joyce, Joyce mdogo wangu mimi au unamwongelea Joyce gani? Kwa sababu uje mimi kilichonileta ni huyo huyo Joyce. Na hizo tabia unazoziongelea wewe ndo hizo hizo zilizonileta mimi. Anafanya umalaya mtandaoni, anafanya ufuska.
Huyo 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 huyo. Kama ni wa mtandao ndio huyo huyo. Unajua mimi kwanza nilivyopigiwa simu, cha kwanza niliona Facebook pamoja na kule WhatsApp, eh? Nikaona kabisa sura ya mtoto wangu na kule wanaita Telegram.
Nakoroga sana. Nini sijui vitu gani, mbona unaongea hivyo mamangu, unakandamiza majina.
Ah, lakini wewe si Mtanzania.
Ah, mimi Mtanzania. Sasa ndo WhatsApp ndo kaite hivyo sijui vitu gani vimefanyaje?
Basi usijali. Mimi unajua hata nikiwa nyumbani, huwa hata nikiongea tu mule ndani vyombo kabatini vinacheza.
Na hapo lazima.
Pia ndo tumezoea sisi Wasukuma sisi.
Lazima. Mnakandamiza maneno, mnakandamiza ugali.
Lakini tumeshajielewa bwana.
Sasa wewe kwenye kuswala la kusema Joyce kamfundisha mdogo ni mwanao sio kweli.
Bebe humolaka. Umolaka mwanangu mimi ni mashikolo mageni kabisa. Yaani mwanangu amekuja kijijini. Alivyokuja huku ndio kaanza kufanya hayo mambo na hayo mambo anafundishwa na ndugu yako. Olikwa mama.
Yaani Joy ndo teacher. Na kati Joy nikikutaja hata mwaka kuzaliwa utachanganyikiwa. Bado ni mtoto mdogo. Yaani ile dunia tu ndio inafanya kumpelekesha pelekesha, lakini Joy ni mdogo. Ah, tuachane na hivyo kwa ufupi.
Wewe wayo umolaka nyamaza kidogo. Usiseme ni mdogo. Kwanza siku hiyo alinichania misitari, ni matusi alitiririsha kanitukana ndugu yako huyo. Ana matusi kilo 6.5 kasoropo yani.
Sasa wewe unasema kutukana wewe. Mimi mwenzio nimetumwa na mamangu. Nenda kaongee na mdogo wako. Eh bwana, nilivyoenda pale. Kwanza hata ndani sijaingia. Karibu nikamwambia mimi siingii ndani, kwa nini unafanya 1 2 3? Akanambia ishi hapo hapo. Kudadeki zako. Kanitukania matusi hivi.
Na wewe
hivi. Hivi. Yaani kama sina undugu naye. Sasa hapa unavyoniambia na umetukana ndio unacheka. Kumbe anatukana hadi watu.
Kumbe wewe ulitukana tusi moja kudadeki.
Matusi kama mvua, matusi zaidi ya 11 kanitukana mimi.
Basi amehitimu kwa matusi.
Sasa mimi kinachonichekesha kumbe hadi wewe kutukana, kati wewe mtu baki.
Amehitimu.
Nilijua mimi dadake kaleta mazoea.
Nalitukanwa. Sasa kumbe na wewe ulikuja kumrekebisha hango.
Tunafanyaje? Maana ndo tatizo lishatokea na mimi nia yangu kama ya kwako, tuwanyooshe wale warudi kwenye mstari wa maadili.
Kwa sababu umesema mwenyewe, naomba tujiconnect mimi na wewe. Ulikwa mayo, tukisha jiconnect tuanze kuwarekebisha waende kwenye nini umesema?
Hapo ukisema Oligwa unamaanisha mimi nijibu nini?
Ah, ni nakuwa nasahau kama niko nyumbani. Yaani umesikia?
Ah, kwa hiyo ukisema Oligwa mimi nikwambie ndio.
Basi.
Naligwa.
Una ipo.
Hapo tunaelewana.
Nipe tano. Jamani. Umeipenda lugha yangu?
Ah, naona unanichanganya lakini inabidi nikuelewe sasa.
Sasa mimi nimekuelewa. Kwa hivyo unavyotaka kufanya ni vitu vizuri. Tuwanyooshe. Tujiunge mimi na wewe. Naomba uchukue tu nambari yangu ya simu.
Sawa sawa. Yaani hapa mimi naitwa kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Ukiwaona unaniambia na mimi nikiwaona nakwambia.
Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni kubaya sana. Cheki mwenzangu jinsi unavyokonda. Mwenzako mimi hapa nina furaha. Ah,
Kwa hiyo mwanangu una enjoy au sio?
Ah. Babu, acha nicheke. Cha kwanza katika watu ambao wamefurahi ni mimi hapa. Nimefurahi sana. Hawa ndugu yangu. Huyu ni bwana mapenzi huyu. Anaitwa Boli Zozo. Anapenda mademu wa mfumo kama wewe. Huyu hapa leo kaachwa. Kanya kama Piritoni. Ndio wewe mwenyewe unakuja.
Bwana, ngoja nikwambie kitu rafiki yangu.
Niambie.
Yaani huyu hapa anavyo sasa hivi roho yake inanungunika na anapitia maumivu makali. Hivyo ndo anakuwa. Lakini wewe bado hujapitia changamoto mjomba. Mke kwanza huna. Alafu pia hata mpenzi wa kueleweka huna. Wewe tukuweke kwenye kundi gani? Alafu unacheka mwanangu, una enjoy. Poa. Sikia.
Nikwambie kitu rafiki yangu. Kama ni riziki yako ipo tu, mimi naamini hakuna wa kuweza kuipinga. Kwa hiyo achana na huyu, bado mdogo. Hapa mitaani pia hata mke pia hata demu wa kueleweka hana. Kwa hiyo naomba ujitie moyo. Si umenielewa rafiki yangu? Huyu asikushauri chochote.
Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni kubaya sana. Check ilikuwa inakubana sasa hivi kuna kuchua chwea. Pole.
Mfumo. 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 Kubyala mayo kubyala shawiza mwansolilo mwana wise mwansolila somile mwansolilo mwana wise supili mwansolilo mwana wise mwansolila somile kubyala.
Hey, mama, karibu.
Mapula
Haya, furaha zote hizo za nini mama? Hata kukaribisha kukaa naona ni kicheko tu.
pepele kaka.
Ehe.
Jameni,
Nini kilichotokea tena?
mambo yamejipa.
Kama vile
Yaani nina furaha kubwa sasa. Wewe Mapula ndugu yangu ndio ukanigaya,
hapana mama, sijakugaya kwa sababu nijua nimekufikisha kwa watoto na mimi nijua tutazidi kuwasiliana.
ulinigaya bwana. Yaani mimi na
Sija na sasa hilo pia nasumbua. Unajua mama, harakati nyingi huku kama unavyojua mjini hapa.
sasa mimi wewe Mapula, kwani upajui hapo kwa Misoji mpaka useme mambo ya salio? Unakuja tu
Kupajua na pajua, lakini sasa kuna zile kero ambazo zinakuwepo kwa wale watoto unajua.
we, na ameisha anza kuzinyosha mimi mwangine.
Acha basi. Acha uongo mama. Hebu sema ukweli kabisa niamini.
Bebe wewe umenisahau.
Eh? Kumbe ndio chanzo cha furaha leo kuja umechangamka namna hii.
Ai, sio hivyo ndugu yangu.
Eh.
Yaani mimi nikasema sasa mtoto wangu hapa hakuna kupinda wala nini, atanyooka hivi kama lula.
Kama lula.
Nikaanza kuwa nampiga makofi, mangumi, sijui mabuti, vichwa.
Wewe.
Si unanijua mimi mzee wa bondia.
Nakujua. Nakujua kabisa yani.
Si mmezoea Queen?
Queen Misoji.
Misoji.
Eh.
Misoji bwana anataka kunitoa haibu. Mtoto wangu amepata mchumba kabisa.
We. Misoji na kupata mchumba?
Kamchumba kazuri ndugu yangu kapo kama mimi nakaita kaloketo. Mimi ndio nimekapa hilo jina lakini aha, jina lake alisema anaitwa sijui Waisile na Waisile, lakini ni kama kaloketo kazuri kazuri hivi.
We. Kwa hiyo umeshapitisha moja kwa moja tayari.
Tayari yule amesema anatoa kila kitu, chochote ninachotaka. Ajanitoa night tukaenda kunywa.
Kukunywesha tena?
Nakanywa zile juice za kwenye chupa zile.
Bwana we.
Wakosha. Yaani nikafurahi kabisa, nikasema huyu ndio mkwe sasa anajali. Kalinitumia usafiri. Usafiri ukafika mpaka nyumbani ule wa miguu miwili. Tukutuku.
Tukutuku ile boda boda.
Pota pota hiyo.
Boda boda.
Sasa siku hizi
Bado hujaijua tu na wewe bana, kila siku ni ile ile.
Sasa unajua mdomo ukizoea inakuwa ngumu.
Taratibu. Kama ushaanza na kunywa juisi sasa hivi.
Kwani wewe ulikuwa hivyo? Wewe ndio ulikuwa mchafuzi wa lugha vibaya wewe. Wewe Mapula wewe. Si zamani kabisa ulikuwa ng'ombe unasema hii ng'ombe hii ng'ombe.
Usinikumbushe. Usinikumbushe mama bwana, lakini sasa hivi tunatamka vizuri kabisa. Tushakuwa wa huku huku. Full kuzurura.
Jamani, hii Dar es Salaam inabadili wa mtu.
Usinisawishe, tuende kwanza kwenye story maana ushaanza kuingiza habari za kipindi kile.
Mimi sijakusaulisha. Mimi niko kwenye kufurahi.
Tuendelee na safari ya Waisile. Kakupeleka ukanywa juisi.
Uko muoka sana.
Kwa
Unafikiri natakuchambua na yale mangine. Ujui kutongoza mwanamke waanza wanaita psi psi, wewe unafanya eti pisi pisi. Jamani. Basi sasa tumeacha wewe.
Mama, hebu tuachane hizo habari za kipindi hicho. Sasa
Sasa kakasema mimi nataka kuoa kabisa, nichukue yote yote. Alinichukua mimi kenyewe ndo kashenga.
achukue, yani achukue mshenga jana, yeye ndo mshenga.
Yeye ndio mshenga.
Yuko spidi?
Mfumo.
Kweli hiyo system. Hiyo ni system kabisa.
Sisi timu. Ni sisi timu na bebe.
Tena system ya iliyokamilika.
Ndio nakakaambia mimi nina ndugu yangu, japokuwa sio ndugu yangu, ni jirani kule nyumbani.
Si huko unajua mimi ndugu tena, unajua wewe mama.
Na siku nakakuita tu unasema mimi ni mdogo wake na mama yake na Misoji.
Mimi kaka mtu sasa.
Kaka mtu sasa.
Lazima nivimbe.
Wakati mwingine sijui kama wewe ni mkubwa au mdogo kwangu.
Mimi mkubwa. Tunajuana tuko kweli.
Wewe kujisifia sitaki. Mabula, hujaacha tu.
Tuendelee. Bana, nipe utamu huo kwanza.
Wakati mwingine wewe unaniamkia tu.
Basi tutaanzia kesho.
Jamani. Na basi haina shida. Ndio tukawa tumeisha jikubali hivyo kwamba katakuja na mimi nije nikuonyeshe sasa wewe ndugu yangu tufanye sherehe. Oligwa.
Sasa ngoja kwanza hapo.
Aha.
Hapo kwenye sherehe maana mmeshafika mbali sana. Na mimi kama mmoja wa familia natakiwa nimuone.
Ndio.
Nami nitoe jambo langu pia na pointi za kuongea.
Mabula, hamna, unanichekesha nini? Umeisha kuwa eti familia kabisa.
Kwa sababu
Hii ni dili.
wewe umeanza ubinafsi. Hasa bila mimi kukufahamisha habari za Misoji ungekuja leo ungekuja kupata kitu kama hicho.
Mayo nene.
Bwana, mbona
Mayo nacho nene. Wakoja. Umenichekesha mpaka machozi yanataka kunitoka.
Unaanza ubinafsi sasa, unatoa siri sasa.
Basi sasa ndio basi sikiliza mwanafamilia.
Si ni mfumo huo. Tukubaliane kwanza, lazima mimi nimuone.
Ndio mwanafamilia.
Mwanafamilia na mimi nitoe la kwangu.
Ndio
Maana mimi nimeshakaa huku tayari najua. Wewe unaweza kumuona kukunyesha juisi amekuchanganya. Kumbe ni mtu wa system.
Kana usafiri kale ni kamtu kwanza kanavyovaa. Utakubali show.
Wacha wewe.
Aha.
Lakini tuishie hapo, mimi nadhani nimuone kwanza.
Utamlola tu.
Muone kwanza.
Unafikiri nikikaambia kanakataa? Yaani katakubali ni chapu. Moja kwa moja mpaka kwa Mabula.
Basi tufanye hivyo.
Kubyala mayo kubyala shawiza, kubyala mayo kubyala shawi. Mwansolila mwana wize mwansolila somile.
Shemeji yangu yani huko mbwa kala mbwa, paka kalamba chuma cha reli, yani huko tafalani.
Eh? Una maana gani shemeji?
Yaani yule mtoto nimeongea naye kakata kata kata, hasikii la mwazini wala mnadi swala, hataki kabisa kusikia kuhusu wewe. Yaani kanichosha hata mimi mwenyewe sielewi inakuwaje. Yaani shemeji yangu yule mtoto nimemwelewesha, nimemwambia wewe unafeli wapi? Mbona Boli anakupenda? Hem, kakae chini ili jambo litafakari vizuri. Oh, mimi sina muda kutafakari. Naomba ondoka. Kwanza kaniacha mimi chini, kaondoka kaingia ndani. Yaani nimechoka hata sielewi tunafanyaje shemeji yangu.
Sema shemeji, mimi na wazo.
Ha! Unasemaje wewe?